Yes, bwana, ni mwendelezo mwingine tena wa zile ambazo zinaendelea kukusanywa kwenye mkusanyo unaotakiwa kukusanywa, hasa mkusanyo wa kiburudani unaoletwa kwako kupitia Jof Info. Mimi naitwa bwana Kaiser Bad Number, mtu mbadi. Moja kati ya vitu ambavyo tunaamini kwenye maisha ambavyo ni rahisi kujionyesha ni hisia. Inategemea hisia zako unaweza kuzionyesha kwa namna gani, lakini pia unaambiwa saa zingine kwa kutumia hisia hizo hizo watu wanaweza kutambua hata vitu unavyovipenda ama vitu ambavyo huvipendi kulingana na hisia ambazo uko nazo. Miongoni mwa tafsiri nyingi ambazo huwaga zinawaaminisha watu hali ya hisia, hasa vile vitu ambavyo unakuwa unavihisi, ni pale ambapo unaweza ukachagua baadhi ya nyimbo. Kwa mfano, ukiwa una furaha sana utajikuta unachagua nyimbo za furaha, yani za kurukaruka, za kuchangamsha na vitu kama hivyo. Lakini pia ukiwa katika nyakati zile za mawazo, basi utajikuta unachagua nyimbo fulani za kubembeleza, very smooth, ili mradi kwa ajili ya kuweza kupata relief ya kile ambacho unapitia. Tuassume labda umeachika kwenye mahusiano, nyimbo utakazozisikiliza naamini zitakuwa ni zile nyimbo za mahusiano ambazo yanaelezea mahusiano mabaya au kujutia kuhusiana na swala zima la kupenda. Lakini tukija kwenye swala zima hilo hilo la mahusiano, endapo utasikiliza nyimbo labda za kufurahia mapenzi, basi hapo tutaamini kabisa kwamba upo kwenye penzi ambalo we mwenyewe unafurahia. Kwa nini nayazungumza haya? Ni kwa sababu kwenye Insta story ya mlembo na mwanamuziki Zuchu ameonekana akiwa gym, na akiwa gym akiwa anaimba wimbo wa mwanamuziki kutoka Next Level pale, namzungumzia MACVOICE, wimbo wa Ukinichiti ambao ni wimbo unaofanya vizuri sana, wimbo ambao unazungumzia swala zima la mtu kuumizwa kwenye mahusiano na yuko tayari kwa chochote mara baada ya kuumizwa. Yaani utasikia ukinichiti na kuchiti, ukiniacha na kuacha. Na moja kati ya sehemu ambazo ameonekana Zuchu akiweza kufuatiliza wimbo huo ni pale ambapo anajaribu kulaumu kwamba haya mapenzi hayana fundi na vitu kama hivyo. Yote na yote unafahamu, Zuchu amekuwa akihusishwa kuwepo kwenye mahusiano fulani fulani hivi, na watu wengi wameona kama mahusiano haya ambayo wanajaribu kumuhusisha, huenda Zuchu atakuwa anapitia wakati mgumu kwa sababu ya mtu ambaye inaonekana yuko naye kwenye mahusiano. Sasa kwa haya mapicha picha tunayaona kwenye ukurasa wake wa Instagram, huenda yatakuwa yanamaanisha kile ambacho watu wengi wanakizungumzia, hasa inawezekana labda Zuchu hayafurahii mahusiano ambayo yuko nayo, ikiwa hajawahi kutuambia wazi kwamba je, yupo kwenye mahusiano au tu ndo ile vibe ya mziki mzuri. Lakini nyinyi kama wajuaji wa mambo mnaweza mkatuambia, unadhani kwa namna ambavyo Zuchu anaonekana anamaanisha hili ambalo analimaanisha kwa asilimia ngapi? Tumia nafasi hiyo kutuachia comment yako hapo kwenye uwanja wetu wa comment kupitia Jof Info, ukiendelea kutazama ambacho Zuchu anakifanya hapo. Enjoy.
Yalikuwa penzi